Mheshimiwa Babu Owino, karibu sana ndio. Karibu sana. Asante sana Pastor. Asanteni sana. Wengi wenyu mnaweza jiuliza kwa nini babu amekuja kwa hii matanga. Matanga ni ya kila mtu. Mtoto saa zile umemzaa ndiye wako, saa zile akishatoka nje ni ya community. Na niko hapa kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi na online drivers. Kumekuwa na shida mingi sana, na mimi ninawaelewa sana kama familia. Poleni sana. Ninajua saa hizi mtoto wenyu, baba yenyu, rafiki yenyu, relative wenyu saa hizi ametuacha. Tofauti yake na sisi ni ya kwamba yeye hawezi kutujoin siku ya leo, lakini siku moja sisi tutamjoin penye anaenda, na tunaomba Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi. Biblia inasema ya kwamba unto dust we came and unto dust we shall return in the book of Genesis 3:19, ya kwamba sisi wote ni wageni hapa duniani. Na tena Biblia inasema in the book of Philippians 1:21 ya kwamba for to me to live is Christ and to die is gain, ya kwamba kama ni kuishi, Paul alikuwa naishi kwa sababu ya Yesu Kristo na kutenda matendo ambayo Mwenyezi Mungu anataka, alikuwa akitaka atende, na pia akifa ilikuwa ni kujoin penye Yesu Kristo yuko. Kwa hivyo mimi naomboleza na nyinyi, najua shida zenyu ni shida zetu. Kwa online drivers, mmepoteza mmoja wenyu, na ninajua amewacha gap kubwa pia sana, na ninawaambia kwa hii unity yenyu muendelee nayo mbele. Kwa hii unity yenyu mmeshikilia mmoja wenyu mpaka saa hizi sasa atateremshwa chini. Na kwa online drivers nikimalizia, nimejua huyu baba yetu Alex Mureithi alituacha, na alituacha kwa sababu wananchi wana go through a lot of challenges in life. Huyu alicollapse akafariki ndani ya gari, na kuangalia hiyo ndani ya gari kulikuwa na sleeping bag. Inaonyesha ya kwamba huyu baba yetu Mureithi alikuwa na go through a lot, na online drivers wengine pia wana go through almost the same thing yenye huyu baba yetu alikuwa na go through. Unapata mtu amechukua gari kwa loan, hajalipa loan, inafaa alipe hii loan, na loan iko juu na ina earn interest. Ukiangalia huku kwingine, serikali pia wameongeza bei ya mafuta, pesa huwezi pata. Ukiangalia huku kwingine tena, ama umekopeshwa hiyo gari, inafaa ulipe per day kwa mwenye gari. Ukiangalia huku kwingine, parking fee pia imepelekwa juu, inakungoja pale, kisha pia hakuna wateja. Na ukiangalia tena kwingine, unapata wale watu wa service industry, service providers pia wameweka ushuru iliyo juu zaidi, instead of 18% wengine wameenda mpaka 25%. Alafu Bwana Mureithi ako na bibi, ako na watoto, ako na wazazi, ako na marafiki, ako na watoto ambaye anafaa elimishe, kisha lazima anunue chakula alete nyumbani, kisha lazima alipe kodi ya nyumba, na pia lazima invest for the future. Hizi mambo zote inaweza fanya mtu afariki, na ndio inaweza fanya hata mtu asilale, because anaona ile time ya kulala heri niitumie nikizunguka, naweza pata client moja ama wawili, mteja mmoja ama wawili. Hiyo pressure Wakenya wana go through iko mingi sana, na ni online drivers, Wakenya wengine wale ambao wako katika mtaa, wale ambao wanaenda kwenye mjengo, wale ambao wanauza mboga, hata hao mabishop wetu, reverend, they are going through a lot in life. People are experiencing so many challenges.
Na watu wana shida hii nchi yetu. Sisi kama viongozi tulichaguliwa ili tusaidie, tulete maisha iwe mema, lakini wengine wetu wamegeuka, wamegeuka watu wao. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu awapatie wisdom hao viongozi ambao wanageuka ili wahudumie wananchi wa Kenya. Wananchi wanateseka. La mwisho kabisa, mimi nawaelewa online drivers, na kuna mswada yenye tunaleta bungeni, na hii mswada inasema ya kwamba wale service providers inafaa wawe reasonable, kwa sababu pesa yote ambayo mnasanya hao ndio wanachukua. Ukitengeneza ya the whole day, wanachukua ya 2 days in advance. Sasa wewe unakuwa ukiwork kwa loan na deni, na hiyo ndio tunataka tupige kabisa. Na hiyo mswada saizi itaenda kwa committee, tunaifinalize, kisha tuone venye tunaweza saidiana. Na penye shida ikiwa mahali popote, nitawaita. Hii serikali huwezi pata kitu ukiwa mnyonge. Hii serikali lazima upiganie kitu ndio upate kitu. So nimejua hii mswada kupeleka pale, wajumbe bado wanaweza ikataa, kwa sababu wanaweza pewa instructions, wanaweza ikataa. So mimi nikiwaita mkuje maandamano, tuandamane kama we bado ni mzima. Saizi baba yetu Mureithi ako hapa, hawezi andamana. Wewe uko na uhai, kama nimekuita maandamano, uje uandamane juu ya haki ya Mungu awabariki.